Waislamu wapendwa, akhlaq, unapotaka kupresent Uislamu kwa tabia zako, athari yake huwa ni kubwa zaidi kuliko kwa maneno yako. Hata ukapiga kelele mimi ni Muislamu, maneno yako 100 yatakuja kuondoshwa yote na kuangushwa yote kwa sababu ya tabia zako na akhlaq zako. Sisi Waislamu sote tumebeba risala ya Uislamu kwa walimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kwa hivyo tujue kwamba sisi Waislamu tumemwakilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na risala hii ya Uislamu kwa walimwengu wote. Ndugu yangu Muislamu, popote unapokwenda, kitambulisho cha Uislamu kiwe mbele. Fanya mazuri ukipresent Uislamu kwa watu, watu wajue kwamba huu ndio Uislamu. Acha mabaya kutaka kuokoa Uislamu na kutouchafua Uislamu. Usiwe wewe ni sababu ukawafanya watu kuona Uislamu ni dini mbovu, ukawafanya watu kuona Uislamu ni dini ya uadui, ukawafanya watu kuona Uislamu ni dini ya ubakhili. Chunga na tabia zako, usichafue Uislamu. Hauna kitu cha thamani zaidi ya dini hii ambayo ni amana kwenye shingo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni Waislamu, tuishi Waislamu na tufe Waislamu. Huu ndio Uislamu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.